Tuna wanyamapori mbalimbali katika hifadhi yetu ya Katavi kama vile twiga, chui, simba, kiboko na wengineo wengi. Lakini leo namleta kwenu mnyama kiboko, kwa Kiingereza wanamuita hippopotamus. Kiboko ni mnyama anayeshikilia nafasi ya tatu kwa wanyama wa nchi kavu ambaye anakadiriwa kuwa na uzito wa tani 1.5 hadi 2.5. Vile vile kiboko ni mnyama mwenye sifa ya uwezo wa kuishi nchi kavu na majini. Hii inatokana na asili ya mwili wake ambao unamwezesha kiboko kuweza kuishi nchi kavu na majini. Lakini kiboko ni mnyama ambaye anakula nyasi, pia ni mnyama pekee ambaye ana uwezo wa kuishi na mnyama mla nyama bila kuwa na shida yoyote, yaani mamba. Mamba na kiboko ni wanyama wanaoishi majini, lakini hawajawahi kuwa na ugomvi wala shida yoyote. Hii inatokana na mtegemeano wa kiulinzi pamoja na chakula uliopo kati ya kiboko na mamba. Mfano, kinyesi cha kiboko ni chakula pendwa kwa samaki aina ya kambale. Vile vile samaki aina ya kambale ni chakula pendwa zaidi kwa mamba. Hivyo ndivyo mtegemeano wao ulivyo, japokuwa kuna sifa kede kede, sifa mbalimbali zaidi. Kiboko ni mnyama asiyekuwa na uwezo wa kupumua vizuri ndani ya maji. Hivyo kiboko ni mnyama mwenye uwezo wa kupumua ndani ya maji kwa dakika 6 mpaka 7 endapo kutakuwa na hali ya hewa nzuri pamoja na ulinzi, yaani hakuna adui yoyote eneo la nchi kavu. Kiboko ana uwezo wa kuishi ndani ya maji ama kukaa ndani ya maji zaidi ya dakika 6 mpaka 7 endapo kutakuwa na adui ama hali yoyote ambayo itakuwa inamsababisha asiwe favored kukaa nchi kavu. Lakini kiboko ni mnyama ambaye anakadiriwa kuwa na uwezo wa kuishi kuanzia miaka 45 mpaka 50, yaani life expectancy. Kiboko ni mnyama mwenye uwezo wa kubeba mimba ama ujauzito kwa miezi 8 mpaka 8.5. Hii inasababisha kiboko kumkaribia binadamu mwenye uwezo wa kubeba mimba kuanzia miezi 9. Kiboko ni mnyama anayeshikilia nafasi ya tatu kwa wanyama ambao wanaua binadamu wengi sana. Hii ni kwa sababu binadamu wanatembelea sana maeneo ambayo yana hifadhi ya kiboko pamoja na mabwawa ambayo viboko wanahifadhiwa. Na hii inatokea sana katika sehemu za Afrika. Kiboko ni mnyama ambaye anashikilia icon ya Katavi National Park. Kwa hiyo kiboko wanapatikana sana katika hifadhi yetu ya Katavi. Katavi oye! Asanteni kwa kunisikiliza. Hizo ndizo sifa chache za mnyama kiboko.